Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Ni wizi wa vifaa vya ujenzi ambapo jumla ya nondo 90 ziliibiwa na nondo 12 zilikamatwa. Kesi iko mahakamani na
Nani alikuwa mlinzi hapa na nani mlimweka hapa ambaye alikuwa anaangalia hizo? Kwa sababu I'm aware kwamba kuna nondo zimeibiwa hapa.
Kuna kampuni.
Nani alikuwa anasimamia? Na hiyo hasara ni nani anaibeba? Ni sisi halmashauri tunabeba au ni hiyo kampuni? Lazima tuelewe hapa. Endelea tu mkuu.
Ndio.
Mimi ninachotaka hapa unifanye nielewe kwamba kama nondo zimeibiwa hapa, nondo zinaibiwaje hapa na system yetu iko hapa na kuna watu wamekabidhiwa hicho kitu.
Ndio.
Nataka kujua na mmezisekiwa au kama hamjazisekiwa mtazipata, na hasara hiyo nani anaibeba?
Ndio mkuu. Changamoto ya tatu, utofauti wa
Hapo hujatoa majibu hapo. Kama kuna mtu mwingine, mimi kwa maana mimi sitaki nimuonee mtu hapa. Kama kuna mtu hapa, engineer, sogea hapa.
Abe.
Nani mlimweka hapa mkamwambia angalia habari ya nondo na ziliibiwa ibiwaje katika mazingira ya namna gani?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, saiti zote tuna walinzi ambao wanalinda
Walinzi wa kwenu, wa mtu ambaye mmemchukua au wa nani?
wa kampuni.
Sasa kwa hiyo mmechukua hatua gani kuhusu hizo nondo? Ngapi Martha?
90.
Martha 90. Nondo 90 zimeibiwa hapa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wale wezi wote walikamatwa na kesi iko mahakamani.
Nani anabeba hiyo hasara? Mimi nataka kujua hapa. Ni halmashauri?
Hapa.
Ni mtu ambaye amemweka hapa au ni nani? Na walinzi walikuwa wa halmashauri au walikuwa wa mtu ambaye mliingia naye mkataba?
Kampuni.
Ni kampuni.
Sasa mmemwambiaje? Kesi iko mahakamani ndio yenyewe, kampuni mmeambiaje? Nauliza halmashauri ya wilaya Sikonge, mniambie nondo zetu 90 zimeibiwa hapa. Mmewambiaje?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulichoambiwa kampuni wameimarisha ulinzi, walinzi wameongezeka hapa.
Sikiliza. Engineer, unisikilize vizuri. We pin down. Mwambie mtu ambaye umempa kazi kwamba nimeibiwa hapa nondo 90. Zimeondoka hapa. Uhu, wewe kama nimeibiwa nondo 90 na wewe ndio uliweka walinzi hapa, zisipopatikana mimi nakukata kwenye hela yako. Alafu pia ukionyesha tabia ya kuibiwa ibiwa hivi na kuondoa, ndio unamwambia na ulimgombeza.
Nilimgombeza.
Ulimgombeza?
Ndio.
Eleza ulivyomgombeza.
Nilimwambia wewe mlinzi.
Mimi sasa mimi ndio eleza ulivyomgombeza.
Nilimwambia wewe mlinzi, tabia ya kuleta walinzi wako hapa hawalindi vifaa vizuri, nitakuchukulia hatua. Na kuanzia hiyo siku nikamwambia yeye ndiye aanze kushinda hapa site, kulinda vifaa vyote na walinzi wake, na kuhakikisha vifaa vyote haviondoki hapa. Vitakapoondoka tutamchukulia hatua.
Yuko wapi huyo mtu mwenyewe? Nataka aje hapa. Huyo ambaye chuma zimechukuliwa, nondo zimechukuliwa, ambaye mmempa kazi, yuko wapi? Yuko wapi?
Kampuni ya ulinzi
Hiyo kampuni whether ni ya ulinzi, hiyo ulinzi uliweka wewe au aliweka yeye? Nataka kujua nani aliweka hiyo kampuni. Ni yeye mwenyewe huyo alikuwa anafanya kazi hiyo au ni nani ameweka hapo? Ni nani mimi nataka kujua hiyo arrangement ikoje. Mkuu wa wilaya, hiki kitu ni muhimu. Lazima tujue sasa kwamba kampuni iliyokuwa ya ulinzi inafanya hapa iliwekwa na halmashauri au iliwekwa na mkandarasi anayejenga hapa? Yaani yule queen.
Ni ya halmashauri inalinda majengo yote.
Kampuni mwenye hiyo kampuni yuko wapi?
Ndio huyo anaitwa.
Mwite hapa, mwambie aje hapa.
Anakuja.
Mwite hapa. Nyie mnakuja hapa watu wanaangalia angalia hapa, wanakuja hapa wanachukua nondo, wanamaliza wanachukua mabati, wanamaliza wanachukua hapa mbao, wanabeba wanakwenda. Wanasema hizi tutazitengeneza hapa.
Wanampigia simu.
Nataka mimi niwapate hapa hao watu. OCD, mkuu wa polisi wa wilaya.
Ndio.
Unaifahamu kesi hii?
Naifahamu.
Watuhumiwa mmewakamata?
Walikamatwa na kesi iko mahakamani.
Sasa mimi nataka kujua wakati kesi inaendelea kule mahakamani, hiyo kampuni umeitizamaje? Kwa sababu kama unaleta kampuni hapa, tunaipa dhamana, tunaambia tusaidie kuangalia vifaa vyetu hapa, alafu tunaibiwa hapa, nyie mnachukua hatua gani? Kwa sababu huyo mtu kama amefanya hivyo, ni nini kitakachozuia mifuko mingine ya sementi isiibiwe hapa na mbao zisiibiwe hapa na matofali yasiibiwe hapa? Msipoangalia Sikonge, mwenyekiti wa halmashauri watachukua chukua huu dokozi huu unaoripotiwa ni ule ambao umejulikana. Hatuambii ule mwingine ambao hata leo usiku tulipokuwa kuna kucha hapa wametuibia. Kama mtu afika mahali ni kampuni na kampuni hamuiamini, unamwambia bwana, wewe umekosa sifa za kuwa mlinzi wa mali zangu hapa, kwa heri, unamuondoa. Nyie mliibia nondo hapa, alafu huyo huyo mnamtumia tena, mnaendelea kuendelea naye. Cha kwanza lazima aturudishie nondo zetu zote. Kata kwenye ile hela ambayo unampa hapa, alafu mwambie hivi, mimi sasa nishakushtukia.
Umeelewana Martha?
Ndio.
Ndivyo tunavyoishi. Kama ni kampuni kama inakosekana hapa Sikonge, njoo Tabora pale, chukua kampuni leta hapa. Huwezi kukaa mtu hapa nondo ngapi? Hebu sema kingine.
90.
90.
Ndio.
Nyingine kingine kilichoibiwa
Zilikamatwa 12.
12 zimekamatwa. Wale waliokamatwa na hizo nondo nao mmewakamata, mmesukuma ndani.
Ndio.
Walikamatwa mkuu.
Kesi kwa nini utoka lini?
Iko mahakamani bado. Kama
So, kwa ushahidi mnao na nondo mmezipata na kila kitu mmepata pale.
Mwezi mmoja.
Alafu unazifuata huko zilikopelekwa, mmegundua kwamba zimekwenda wapi? Kwa maana sisi zinajengea tu hapa Sikonge hapa, kuna watu wamezichukua hizo. Kuna watu wanajenga nyumba huko mjini wanatumia hii hospitali kujenga nyumba. Kamata hao wote, somba wote, weka ndani, sukuma ndani. Tumeelewana? Wote unaenda kafuatilie wewe, uulize uliza tu, ulize uliza tu, kama anafanania weka huko, mtakwenda kujuana kule ndani.